Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Bila shaka umeona kile ambacho Mwijaku amekiposti kwamba Jumapili kuna kitu ambacho kinafanyika kwa mashabiki wa Konde Gang wakimtaka Kajala kurudi, na Mwijaku ameposti cover ambalo limeandikwa best couple welcome back. Kwa hiyo wameandaa tukio ambalo mashabiki wote wa Konde Gang watakutana pale Leaders Club kwa lengo la kuandamana kwenda kwa Kajala na kumtaka arudi kwa Harmonize. Na tukio hili kwa mujibu wa Mwijaku litafanyika Jumapili saa 7 kamili mchana. Sasa Harmonize amekuja kutia neno kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, Mwijaku kuanzisha hichi kitu ambacho Jumapili pale Leaders, mashabiki wa Konde Gang kwa mujibu wa Mwijaku watakutana pale kwa lengo la kufanya jambo hili. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake ameshangaa na anasema hajui hiki ambacho kinaendelea. Ameweka emoji kama ya kushangaa, alafu akaandika what's real going on. Kwa chini hapa akamaliza na kusema napigiwa simu nyingi sana tarehe 15, sijui best sijui nini, nampigia Mwijaku na warudia. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize yeye mwenyewe hajui kinachoendelea. Pengine kuna watu wanasema labda Harmonize ndio amepanga ile jambo, labda kuna mpango ambao Konde anaujua na amemtuma Mwijaku na wengine ambao wanaposti hiki ambacho unakiona. So kwa upande wake anasema anapigiwa simu na watu wengi, lakini hafahamu hiki ambacho kinaendelea, na anampigia simu Mwijaku, anaongea naye, alafu atakuja kutupa majibu baada ya kuzungumza na Mwijaku. Lakini kubwa ni kwamba Mwijaku anasema Jumapili hapo Leaders kuna tukio kubwa kabisa kwa mashabiki wa Konde Gang kumrudisha Kajala. Kwa upande wa Konde anasema hajui chochote. Tusubirie kuweza kuona baada ya kuongea na Mwijaku Harmonize atatuambia nini. Kwa upande wako tuambie mtazamo wako ni upi, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.